Kwanza ni kuwaweka Waislamu wote kuwa kitu kimoja, kwa sababu baada ya kuwa watu wametofautiana hawezi kuwa na maendeleo. Hilo ni la kwanza. La pili, kuna vitengo ambavyo ni muhimu kama vitengo vya afya, vitengo vya elimu, vitengo vya kuweza vya development, vya maendeleo ya nchi, kwa kutaka tuende kwa muono wa nchi ambao Mheshimiwa Rais wa nchi anatusisitiza kama Waislamu, kama jamii zote ambazo ziko nchini Burundi, tuweze kutengeneza nchi bora, nchi ya maendeleo katika mwaka wa 2040 kuwa tuwe tumeshafika kwenye maendeleo mwaka 2060.
Même qu'ils sont en France, même si c'est
Mu ntumbero yo kugira ngo dushike ku migambi y'iterambere, nuko Abayisilamu twese hamwe tugiye hamwe tuzoba twiteze muri iyi myaka 5 tugiye kurongora canke guserukira umuryango w'Abayisilamu mu gihugu cyacu c'u Burundi, tuzoba duteye turi Abarundi canke turi umuryango wifashe mu 2040 nkuko tubisabwa n'igihugu cyacu c'u Burundi, bishiye kuri nyene cubahiro umukuru w'igihugu cyacu ciza c'u Burundi, tukaba turi umuryango uteye imbere mu mwaka w'2060.
Na kiongozi, ni rasmi sasa, alhamdulillah, nuru nyingine imewaka katika nchi yetu ya Burundi na tayari tumekupata kiongozi wetu katika jamii yetu ya Kiislamu katika nchi ya Burundi. Neno moja kwa Waislamu wote jamii ya Burundi ambalo linatoka kwako kiongozi wetu, ili wawe na amani na utulivu na muono mkubwa wa maendeleo ya kuileta jamii yetu nafasi moja, ili tudumu katika Uislamu ambao Mwenyezi Mungu anautaka inshallah.
Kwa ufupi, Waislamu tulikuwa tuko kitu kimoja, na nafikiri mandhari ya hapa Markaz imeonyesha kwamba Waislamu tulikuwa tuko kitu kimoja kabla hata ya uchaguzi, tulikuwa tuko kitu kimoja. Hivi ni kwenda kuboresha huyo umoja kwa kutaka uweze kutufikisha kwenye nchi ambayo ina heshima katika mwaka wa 2040, nchi ambayo imeendelea katika mwaka wa 2060 inshallah taala. Jazakumullahu khairan.
Shukrani.
Tunashukuru.
Mikroni ya nani?